Oh, hello, hello, hello. My name is Brighton. So I'm here to teach you how to play guitar. So how to play seben music. Ningependa tuanzie kwa key hapa tuko na key D, D sharp ambayo itakuwa D sharp. Our progression is 1 4 5 1 1 4 5 1. This is our progression. Remember our key is D sharp, D sharp.
Tunaanza na 1 1 4 5 then 4. 1 4 5 4. 1 4 5 4. So I hope this is your finger. Remember this 1 2 3 4. So finger, your finger it's 4. Gita tunatumia vidole nne, ambayo hii ya kwanza na hii ya pili na hii ya tatu. Hii haiwezi kuwa ya kwanza, unafaa ujue kuzitime. Moja, mbili, tatu, nne. So hii ya kwanza ndiyo inalala, alafu ya pili ndiyo inafaa itangulie, ifuate, ukuje hivi. Sawa sawa. Kama ni D sharp, 5 inakuja juu, 4. Unaanza na 2, finger yako ya pili hapa, alafu na number 1 3 4. This is key D sharp, D sharp major. 4 yake and 5 yake. So tulikuwa tunafanya hivi. Kidole yako ya nne inafaa ishike alafu hapo hautashika 4 yote yenye imejaa, so utashika na vidole tatu. 5 ushike pia vidole tatu. So hii ni rhythm, it's not a guitar solo. This is rhythm guitar. So unaweza mute like this, naweka kidole yako hapa ndio waya zisiwe open. Usipigie kelele mwenye anacheza guitar solo. Una mute kwanza, unafunga sauti vizuri, nalalisha mkono yako kwenye waya mahali zinaanzia, ndio isi open, isitoe kelele, kwa sababu kuna mtu anacheza Akiwa ako open kama mtu wa lead ama wa solo guitar, yeye ako open. So wewe wakati unacheza rhythm guitar unafaa umute. Hii ni one and one, utaipata hapa exactly tu venye unashika hapa ndivyo utashika huku juu kwa solo. Sasa unaweza weka mingi tu zile unataka progress, yani solo unaweza lia venye unataka. So unaweza weka, so chenye nilikuwa nataka tuelewe ni kupanga progression. Unaweza weka magita masolo venye unataka ukiwa na progression ya 1 4 5 4. So utajifunza polepole, utafute ma progression jinsi wamecheza kwa hii progression 1 4 5 4.
Na tuko kwa key D sharp, D sharp. D sharp itakuwa yeah, D sharp, D sharp, D sharp major. Na usisahau kupanga vidole, yani utumie. Kuna wale huwa hawajui kupanga vidole, lakini muhimu sana kwa gita ni kupanga vidole, yani kila kidole iwe na flat yake. Kama tuko hapa, kama tuko kwa D, hii kidole itachezea hapa na hii hapa na hii hapa na hii. Hii namba 2 isikuje kuguza mahali pa namba 4. Naona venye napanda. Kama ni hapa, kila kidole iko na flat yake. Kama ni hapa, Kama ni hapa, kuna wale huwa wanashika hivi. Sasa hii itakosa kidole hii. Inafaa ikue hivi ndio hii ikuje. Kwa hivyo kama ni D, hii itashika hapana namna hii. Ndio italia, lakini kuna vitu utapata. Tuseme kama nataka kupanda ka progression kanakaa kana. So sitaweza kufanya hivi. Unaona? Hii imekosa nafasi yake. Yaani utakuwa unacheza, ndio utakuwa mnacheza mziki lakini ngumu sana kwako. Yaani unajipea kazi mingi. Ndio maana unafaa ujifunze kuweka kila kidole na flat yake. Sawa sawa.